Leo nimekuletea mbinu tatu za kupata GPA kubwa bila kusoma sana. GPA. Mbinu ya kwanza, lazima utambue masomo yako muhimu na uyawekee mkazo. Na kwa kila kozi huwa kuna masomo ambayo ni muhimu ambayo yanabeba GPA kubwa na alama kubwa katika masomo yako, katika kozi yako. Kwa hiyo ni lazima uyawekee mkazo zaidi ili uweze kupata alama kubwa. Mbinu ya pili ni kutumia teknolojia na vifaa vya kujifunzia. Tunapokuwa tunazungumzia teknolojia na vifaa vya kujifunzia, tunakuwa tunazungumzia simu. Simu ulionayo inaweza kukufanya wewe mwanachuo ukapata GPA kubwa bila kusoma sana. Kwa mfano, tunakuwa tunaongelea kitu kama vile YouTube videos, tunakuwa tunaongelea kitu kama recordings. Unapokuwa unatumia YouTube videos kama kujisomea, ina maana kwamba ni rahisi kupata maarifa zaidi ya wewe kufanya wewe ukafaulu vizuri. Pia kuna recording. Kuna wanachuo au kwa wanafunzi ambao hawana uwezo wa kukaa na kumsikiliza lecture na kumuelewa. Kwa hiyo unaporekodi kile lecture anachokizungumza na baadaye kukaa na kukisikiliza upya kile ambacho lecture alikuwa anaongelea, ni rahisi kupata maarifa zaidi na kufanya wewe mwanachuo ukafanya vizuri bila kutumia nguvu nyingi katika mitihani yako. Na la mwisho ni kupata muda wa kupumzika na kulala, yaani ulale na kupumzika vya kutosha, yaani upumzike vizuri. Ndio maana madaktari wanashauri kwamba angalau kwa siku uweze kupumzika kuanzia masaa 7 mpaka 8. Hiyo itakusaidia kuhifadhi kumbukumbu na kuchangamsha ubongo wako wa kufikiri. Asante sana kwa kunisikiliza.